إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma unwanuha yaqul: man qara'a hadhihi as-surata yawma al-jum'ah sayajidu nuran kamilan usbu'an kamila. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mwenye kusoma sura hii, mwenye kusoma sura hii siku ya Ijumaa, basi atapata nuru ya wiki nzima. Allahu akbar! Innana alyawma ma'a usbu'i nur. Leo nataka nikupe habari, tunataka tuishi na wiki ya nuru, ma'a nuri alladhi yasta'u min qadamai alqari'i ila anani samaa, nuru ambayo kwa mujibu wa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, mwenye kusoma sura hii hapati nuru ya wiki nzima tu, bali nuru atakayoipata inaanzia kuanzia nyayo zake, na nuru ile itapanda mpaka mbinguni. Allahu akbar! Ma a'dhama hadhihi sura, sura hii ina utukufu ulioje ndugu zangu. Nurun usbu'an kamilan, kwa kusoma kwake siku ya Ijumaa, muhusika msomaji wa sura hujaliwa na Allah nuru katika wiki nzima. Bal nurun yasta'u min alqadamaini ila anani samaa, bali nuru yake itakayomtoka inaanzia mpaka kwenye nyayo zake na hupanda mpaka mbinguni. Na si hilo tu, bal nurun yudhi'u ma bainahu wa baina albaiti alatiq, mwenye kusoma sura hii siku ya Ijumaa, nuru itakayomtoka inaangaza kuanzia nyayo zake mpaka mbinguni, lakini pia nuru itakayomtoka kuanzia nyayo zake inakwenda moja kwa moja kumulika na kugonga Al-Kaaba. Allahu akbar! Nurun ala nur, ni nuru juu ya nuru. Wewe mwenyewe utakuwa ni nuru, wiki yako ni wiki ya nuru. Nuru inakutoka kuanzia nyayo zako hupanda mpaka mbinguni. Nuru hukutoka kuanzia nyayo zako huenda mpaka katika nyumba kongwe, nyumba ya kale, Albaitul Atiq, Alkaaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, ya tura ma hadhihi sura, subhanallah, hii ni sura gani yenye mambo mazito kiasi hichi na mambo matukufu kiasi hichi? Naam, innaha Suratul Kahfi. Sura hii ndugu yangu si sura nyingine, bali ni Suratul Kahfi. Wama adraka ma Suratul Kahfi, Suratul Kahfi kipi kilichokujulisha mpaka ukaweza kuijua utukufu wake, thamani yake, fadhila zake na daraja zake na ubora wake, mpaka ukaamua kushikamana nayo? Sikiliza sasa hadithi ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Hakim katika Al-Mustadrak juzu ya pili ukurasa 399. Pia ameipokea al-Imamu al-Baihaqi katika Ash-Shu'ab al-Iman au Shu'ab al-Iman juzu ya 3 ukurasa 249. Pia kaitazame katika Sahihul Jami' ukurasa 6470, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man qaraa suratal kahfi fi yawmil jumu'a, mwenye kusoma atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, adaa lahu minan nuri, basi hutoka nuru na kumwangazia, ila ma baina aljumuataini adaa lahu minan nuri ma baina aljumuataini, atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa basi humtoka nuru, nuru ambayo itaendelea kumulika, mwangaza ambao utaendelea kumulika wiki nzima, kuanzia Ijumaa ile aliyoisoma mpaka Ijumaa ya pili yake. Haiwezekani ukaisoma Suratul Kahfi kisha ukawa mwenye mikosi, majanga na mabalaa katika wiki yako, pahala ambapo tayari pamekwisha enea nuru ya Rahman, pahala ambapo tayari umekwisha galishiwa ulinzi wa Rahmani, full nuru. Haiwezekani ukapata mitihani mikubwa kama watakavyopata watu wengine.
Ni nuru ya wiki nzima. Tuje tena katika hadithi ya pili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuja katika Sahihu Targhibi wa Tarhib, juzuu ya kwanza ukurasa 298, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, ya kwamba mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana wa watoto wote wa Adam, naam, sayyidu waladi Adam, ni bwana wa watoto wote wa Adam, ni imamu wa manabii na mitume, ni kiumbe bora kuliko viumbe wote, ni kipenzi cha Allah na ni mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii sikiliza anatuambiaje: nuru hii haiishii kutoka kwako ikakuangazia masiku yako, wiki yako nzima. Nuru hii haitoki kwako ikaenda mbinguni tu ikaishia duniani, ikatoka kwako ikaenda mpaka Al-Kaaba ikaishia duniani, bali anasema nuru hii pia itakuongoza siku ya Kiyama katika kiza totoro ya Kiyama. Allahu akbar. Anasema mtume wetu Muhammad, man qaraa surata al-Kahfi fi yawm al-jum'ah, mwenye kusoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa, sataa lahu nurun min tahti qadamaihi, hutoka nuru. Kutoka wapi? Kutoka chini ya nyayo zake. Allahu akbar. Mguu mosi, mguu pili, nurun ala nur. Kila unaponyanyua mguu wako mosi, mguu pili, chini ya nyayo zako pana nuru tupu ya Rahman. Mwenye kusoma Suratul Kahfi sataa lahu nurun min tahti qadamai, atakaisoma Suratul Kahfi hutoka nuru. Kutoka wapi? Chini ya nyayo zake. Kisha nuru ile huenda wapi? Ila anani samaa. Nuru ile inaanzia chini kwako, inakufunika mwili mzima, na nuru inapanda mpaka mbinguni. Ni hilo peke yake? La wallah. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anavyosema na anavyoongezea. Anasema yudhi'u lahu yawma alqiyama, nuru ile haitoishia duniani tu, nuru ile itaendelea kuwa sanjari na yeye, itaendelea kuwa sambamba na yeye. Msomaji wa Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, yudhi'u lahu, itaendelea kumwangazia, itaendelea kummulikia mbele ya kiza kinene, kiza totoro. Wengine watatumbukia katika mashimo ya moto kwa sababu ya kiza kiliyotawala siku ya Kiyama. Yeye hana hofu wala mashaka. Nuru ya Suratul Kahfi aliyokuwa akiisoma akishikamana nayo kila Ijumaa inaendelea kumwangazia mbele yake. Mbele yake ni nuru, nyuma yake ni nuru, kuliani kwake ni nuru, kushotoni kwake ni nuru, na nuru imeanzia mpaka chini ya nyayo zake. Na si hilo tu, bali Bwana Mtume anasema wa ghufira lahu ma baina aljumuataini, atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa atafutiwa madhambi yake yote kuanzia Ijumaa hii aliyoisoma mpaka Ijumaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Ma a'dhamaha wa ma ahlaha. Sura hii ni sura tamu iliyoje! Sura hii habari zake ni nzito sana, ndugu zangu Waislamu. Njoo katika hadithi ya tatu, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema.
Hadithi iliyokuja katika Shu'abul Iman ya al-Imam al-Baihaqi juzuu ya pili ukurasa 959, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratal kahfi, atakayesoma Suratul Kahfi fi yaumil jumua, ndani ya siku ya Ijumaa, adaa lahu minan nuri, humulikia, humwangazia nuru, ma bainahu wa baina albaiti alatiq, nuru ile itamwangazia baina yake yeye, kati yako wewe, ulipo wewe, mpaka kuelekea katika Albaitul Atiq, nyumba kale na nyumba kongwe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, tazama nuru ya kwanza inayokutoka chini ya nyayo zako inakwenda kugonga mbinguni. Tazama nuru ya pili inayotoka chini ya nyayo zako inakwenda mpaka kumulika Al-Kaaba. Subhanallah, yote haya ni katika kuenzi kwako sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kusoma kwako Suratu Al-Kahfi. Suratul Kahfi, ndugu zangu, habari zake ni nzito sana. Khutba ya Ijumaa haiwezi kutosha kuelezea akhbari za Suratu Al-Kahfi. Tukiacha akhbari za nuru ambazo nimewaelezea takriban kupitia hadithi tatu sahihi kabisa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa njoo msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitufahamisha ya kuwa Suratul Kahfi ni kinga. Allah, hirizi za nini? Talasimu za nini? Mazindiko ya nini? Kafara za njia panda za nini? Wakati Suratul Kahfi ni kinga, tena ni chuma standard. Suratul Kahfi ni kinga ya kimataifa, naweza nikaita ni zaidi ya chuma standard. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea katika hadithi mbili tofauti. Hadithi hizi ni zipi na kipi alichokisema Mtume Muhammad, na ni yapi maajabu ya Suratul Kahfi, na zipi kinga za Suratul Kahfi? Na Suratul Kahfi, kwa taarifa yako, hata Nabii Musa alayhi salam alitajiwa ndani ya Taurati yake. Kipi na yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Za Mola wangu, namuomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya, na sote atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye muweza juu ya kila kitu. Kipi sasa alichokisema Mtume Muhammad na ipi kinga ya Suratul Kahfi? Katika Sahihu Muslim juzuu ya kwanza kurasa 555 Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man hafidha 10 ayatin min awaili suratil Kahfi, atakayehifadhi aya 10 za mwanzoni katika Suratul Kahfi, usima min fitnati dajjal, huyo amekwisha kingwa na fitna ya Masihu Dajjal. Na katika riwaya nyingine amesema, man hafidha 10 ayatin min awakhiri suratil Kahfi, atakayehifadhi aya 10 mwishoni mwa Suratul Kahfi, usima min fitnati ad-dajjal, huyo amekwisha kingwa na fitna ya Masihu ad-Dajjal. Riwaya ziko mbili. Riwaya ya kwanza inasema atakayehifadhi aya 10 tu za mwanzoni katika Suratul Kahfi, hakika atakuwa amekingwa na fitna ya Masihu Dajjal. Na riwaya ya pili inasema atakayehifadhi aya 10 tu mwishoni mwa Suratul Kahfi. Allahu akbar! Mwanzoni mwa Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذوا الرحمن ولدا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Suratul Kahfi aya zake za 10 za mwanzoni ni rahisi kuzihifadhi ndugu zangu. Inaanza na alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, aya ya kwanza, na aya ya mwisho inaishia idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Hifadhi mpaka hapa. Nyimbo ngapi za Diamond ulizozihifadhi? Nyimbo ngapi za Alikiba ulizozihifadhi? Nyimbo ngapi za dada wa kulamba lamba lini zile sukari na asali ulizozihifadhi? Muislamu wewe wa leo uliokosa haya na aibu na ukakosa hata imani, huna hadithi 10 kichwani, huna hata juzu amma kichwani. Ukiambiwa soma qul ya ayuhal kafiruna, utadhani trekta inataka kulima, utakwama humu ndani, mkwama haujapatapo kupatikana. Qul ya ayuhal kafirun inawashinda Waislamu wengi. Zina la nne, la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. La nne, hatari kwa Waislamu, lakini kila siku wanalamba sukari tu. Mwenye kuhifadhi aya 10 katika suratul aya 10 za mwanzoni katika Suratul Kahfi amekingwa na Masihu Dajjal, au akahifadhi aya 10 za mwishoni mwa Suratul Kahfi atakuwa amekingwa na Masihu Dajjal. Imekuja hadithi ya pili ambayo baadhi ya ulama wa hadithi wameitia doa na dosari min babi amanati alilmi, hadithi iliyosema man qaraa suratul Kahfi yawm aljumua, atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, fahuwa ma'sumun ila 8 ayamin min kulli fitnatin takunu, atahifadhiwa, atalindwa, atakingwa na fitna kwa muda wa siku 8. Atalindwa kwa muda wa siku 8, atahifadhiwa kwa muda wa siku 8, atachungwa chungwa kwa muda wa siku 8 kutokana na fitna yoyote ile ambayo inataka kumwelekea. Kisha akasema fa in kharaja ad-dajjal usima minhu, ikiwa Allah atamkadiria kuishi katika zile zama ambazo Masihu Dajjal tahamaki amekwisha tokea, basi hatachukuliwa na Masihu Dajjal. Masihu Dajjal ni mtu anatisha kupita kiasi, ana jicho moja tu hapa kama taa za spotlight zile, na hapa juu kaandikwa kafir. Neno la kafir halioni ila uwe mu'min mwenye imani kamili. Atakuja mwanzoni akidai yeye ni nabii, kisha baadaye atachange, atasema yeye ni Mungu.
Atajikombea Waislamu wengi sana na wanadamu wengi wakiamini Mungu, wakimtazama na jicho kubwa moja tofauti na watu wote. Atakwambia ili uamini mimi Mungu nifanyeje? Namtaka ufufue baba yangu. Wallahi anamfufua baba yako kwa idhni ya Allah, kama fitna na mtihani kwetu. Lakini wewe ukiwa msomaji wa Suratul Kahfi na umehifadhi aya 10 tu katika aya zake 110, aya 10 tu katika aya zake 110, umekingwa na Masihu Dajjal. Hata akitokea hakubabaishi, unamshinda wewe. Allahu akbar. Tuombeni kwa Allah tuwezeshe siku moja tuje tumzungumzie Masihu Dajjal na mitihani yake na misukosuko yake. Na kwa taarifa yako, Masihu Dajjal tayari amekwisha zaliwa kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Yupo katika eneo ambalo Allah kamhifadhi mpaka pale Allah atakapotoa go ahead atoke, na atakapotoka habari ni nzito, ananyesha mvua anaweza kuizuia. Panda punje la hindi na anakwambia tit for tat linaota na limekwisha iva. Watu wataona Mungu kweli. Allah tuwezeshe tuje tumzungumzie. Nataka nihitimishe khutba yangu, ndugu zangu Waislamu. Imekuja katika kitabu cha Ad-Durrul Manthur juzu ya 9 ukurasa 475. Abdullah ibn Abbas amesimulia, amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Suratul Kahfi tud'a fi at-Taurah alhaila tahulu baina qari'iha wa baina an-nar. Mtume wetu anasimulia, anasema Suratul Kahfi inajulikana mpaka katika Taurati ya Musa, na inaitwa katika Taurati ya Musa sura epushi, inamwepusha msomaji wake na moto wa Jahannam. Faida nyingine ya Suratul Kahfi katika Shu'ab ya al-Imam Al-Baihaqi juzu ya 2 kurasa 475, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wakikuangia usiku wakakutumia akina Makata na Makatani, akina Subiani na Maimuna na Jabbari, wakakutumia hawa majini, wanagonga ukuta, nyumba yako hawatoiona. Wakifika pale wataona uwanja mtupu au bahari au moto, kwa sababu ya Suratul Kahfi. Mtume Muhammad anasema البيت الذي تقرأ فيه سورة الكهف لا يدخله الشيطان تلك الليلة. Nyumba ambayo ndani yake husomwa Suratul Kahfi, shaitani hawezi kuisogelea usiku ule. Khutba yangu naihitimisha kwa kisa alichokisimulia Imamu al-Bukhari katika Sahihu al-Bukhari juzu ya 6 ukurasa 622 na al-Imamu Muslim katika Sahihu Muslim juzu ya kwanza ukurasa 547. Ibn Azib, siku moja sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad aliamka usiku akashika mashaf akafungua Suratul Kahfi. Wakati anasoma Suratul Kahfi, pembezoni mwake pana mtoto wake amelala, lakini pembezoni pia pana mnyama wake amemfunga katika mti. Kila akisoma na sauti yake ikipanda, sahaba yule, mnyama yule anajaribu kutaka kukata kamba, anatikisa mpaka mti. Akisimama mnyama anatulia, hakujua nini tatizo. Akisoma mnyama anakuwa mkali, anataka kukata mti na anataka kukata kamba akimbie. Akasema nikiendelea kusoma anaweza kukata kamba, akamkanyaga mwanangu. Tahamaki akasema ngoja niangalie kipi kinamtisha. Kuangalia kushoto kulia haoni, kunyanyua mkono juu, shekhe, wingu kubwa zito linataka kushuka katika nyumba ile.
Mnyama ameona malaikatu rahmani live na mbawa zao. Mnyama amechanganyikiwa, anataka kukata kamba ili atoroke. Sahaba anasema nikaamua niache yaishe, na wingu likasogea likapotea. Nikaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya pili yake nikamhadithia, akaniambia innaha sakina, ni utulivu huo. Allah amekuteremsha utulivu kutoka mbinguni. Tanazzalat lilquran, utulivu huu umeshuka kutoka mbinguni kuja kwako kwa ajili ya Quran. Katika riwaya nyingine Mtume amemwambia ni malaikatu rahmani hao waliomwomba Allah idhini waje kusikilize live sauti yako nzuri, namna unavyoisoma sura nzuri, Suratul Kahfi. Sahaba huyu ni Usaid ibn Hudair, na imekuja riwaya nyingine alikuwa akisoma Suratul Baqara akaona wingu. Maana riwaya ziko mbili, kuna riwaya ya Suratul Kahfi na kuna riwaya ya Suratu Al-Baqara. Riwaya ya Suratul Baqara, kwa kuwa amejaliwa sauti nzuri na usomaji mzuri, alipokuwa akiisoma Suratul Baqara usiku wa manane, wingu likamshukia, akaogopa, akakimbia. Kesho yake Mtume akamwambia, wallahi walikuwa ni kundi la malaika, na wallahi ungelikomaa ukasoma hivyo hivyo, malaika hawa wangelionekana na wanadamu wote live bila ya chenga katika Madina hii. Subhanallah, Quran iko wapi nasi? Ikisoma malaika wanashuka. Mtume anasema ungemalizia sura wangeteremka mpaka wingu likapotea, ungewaona live idadi kubwa ya malaika na watu wote wangewaona. Tushikamane na Quran, tuisome Quran, tuwasomeshe watoto wetu Quran, tuihifadhi Quran, tuwahifadhishe watoto wetu Quran, na tunamwomba Allah awasomeshe awahifadhishe watoto wetu Quran. Tushikamane na Suratul Kahfi. Moja ya mapungufu ya waumini wa msikiti wangu huu, mkiwahi kufika siku ya Ijumaa, wengine mnauangusha usingizi humu humu, wengine mkishaswali rakaa mbili hamuna habari zingine, hamumswalii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye anasema kithirisheni kuniswalia kwa wingi siku ya Ijumaa, hakika ya sala zenu mnafikishiwa live bila ya chenga. Mnaacha kusoma Suratul Kahfi. Na nadhani mapungufu haya sio kwa msikiti huu tu, bali jiji zima la Dar es Salaam. Waislamu hatujui thamani ya kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa msikitini. Habari zake nimekwisha kuwatangulizia, na habari zake nimekwisha wahabarisha, na nimekwisha waelezea. Kazi kwako, unataka wiki yako iwe wiki ya kheri, iwe wiki ya baraka, iwe wiki ya nuru, isome Suratul Kahfi. Mwisho muda wake wa kuisoma, jua la magharibi likizama ya siku ya Alhamis, magharibi ya Alhamis ikishaingia tu unaweza kusoma, sio lazima uje usome siku ya Ijumaa. Umekosa fursa, soma alfajiri. Umekosa fursa, wahi msikitini siku ya Ijumaa uisome. Umekosa fursa, isome baada ya swala ya Ijumaa. Umekosa fursa, isome si alasiri. Umekosa fursa, soma kati ya alasiri na magharibi, ili mradi jua ya Ijumaa lisizame tena. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. ردنا إلى القرآن ردا جميلا، ردنا إلى سورة الكهف ردا جميلا، ردنا إلى سنة حبيبك Muhammad صلى الله عليه وسلم ردا جميلا. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.